Mamangu.
Lakini ipo haja.
Ameshazimia.
Nakuja. Binadamu wabaya.
Nakuja.
Uganga wa majini kina mama una tabu, nipande mlima nikawaone wanangu. Nimechimba dawa kumbe mti si wa kwangu. Yawa.
Nendeni mkampikie chakula tabibu mkuu. Nifate. Pole sana kijana wangu, ila tambua kuwa wakati ni ukuta, ukishindana nao utaanguka. Kama alivyosema tabibu wangu mkuu, mama yako ameshazikwa na hawezi tena kuwa hai. Hivyo jikaze sana mtoto wa kiume. Ushauri wangu, nenda tu ukaendelee na maisha yako.
Sauda tayari ameshazikwa. Nimeshuhudia kwa mboni za macho yangu mawili akiwekwa mwanandani. Ila sasa usinisahau.
Vizuri sana Chenga, umefanya kazi yako vizuri sana. Yaani najiona kabisa naenda kukalia kile kiti na naenda kuwa mtawala. Huyo mama Kabichi na Serata kwisha habari yao.
Kama najiona ripota wako mtiifu nikiketi pembeni yako huku tukigonga glasi taratibu, malikia wangu wa uchawi.
Malikia, Malikia, Malikia Sauda.
Uchawi raha jamani.
Enyi mizimu na tunaowasujudia, leo Sauda ameweza kutimiza kafara yake. Tupo kwa ajili ya kusubiri siku 40 ili aweze kukata ulimi. Naombeni muipokee sadaka. Narudia kwa mara ya pili, enyi mizimu na tunaowasujudia. Leo Sauda ameweza kutimiza kafara. Tupo kwa ajili ya kusubiri siku 40 tu ili aweze kukata ulimi. Naombeni muweze kuipokea sadaka. Naombeni sana. Nini hiki? Hakija kutokea hata mara moja toka enzi za mababu na mababu. Sauda, kafara uliotoa sio damu yako. Ndio maana mizimu imekataa.
Sasa mkuu, kwa hiyo nifanyeje sasa?
Niliwaambia mnapaswa mtoe mnapopapenda na panapowauma.
Sasa ni kweli ulisema mkuu, lakini mimi kama unavyojua watoto wote nimemaliza, mume nimeshamtoa, baba sina, mama sina, kaka sina, nimebaki mwenyewe. Nitafanyaje mkuu? Ina maana mimi nitakosa hiki kiti? Nimekuwa mtu wenu takriban miaka mingi sana, nipo hapa kwa sababu ya hiki kiti. Na mimi kama mkuu unavyojua, mimi ndio mtendaji mzuri, nimekuwa bega kwa bega kukamilisha vile vyote ulivyokuwa unavisema. Nimekuwa mstari wa mbele. Hapo kama nitakosa hiki kiti, sijui mimi nitakuwa mgeni wa nani.
Nafasi bado unayo. Unapaswa mtoe mtoto wa kakako, tena awe binti. Unapaswa mtoe Sandra, maanake yule binti nyota yake ni kali sana, ndipo mizimu itakubali uweze kukalia hiki kiti.
Na sisi je?
Wewe unapaswa mtoe mtoto wa kiume, namaanisha mwanao Eni. Makabichi, achana mjukuu wako, unapaswa mtoe mwanao Sara.
Ah, kiongozi, vipi kuhusu mimi? Naona kama vile umenisahau ujue. Na mimi nimo Mwenge hauruki kijiji kiongozi.
Wewe utabaki kuwa msindikizaji tu, na wewe mwenzio Kipara. Wewe na mwenzio Kipara hamwezi kuwa viongozi kwa sababu huna mtu yoyote wa kumtoa. Unapaswa mtumie akili sana wakati wa kutoa kafara. Hampaswi kumwaga damu mbele za watu. Wanadamu wakijua watawaua. Waacheni wajiue wenyewe kwa wenyewe. Nadhani mmenielewa nilichokizungumza.
Igwe.
Nakata mawasiliano yake. Siwezi kukosa kiti cha uchawi mimi kwa ajili yake. Sara, hakuna jinsi, lazima nikutoe kikoa.
Hivi huyu ni mama yangu kweli? Kwa nini ananifanya naishi kama mfungwa aliyefungwa kifungo cha nje? Sina uhuru na maisha yangu. Anavunja simu yangu ambayo ingenisaidia kunitoa hapa.
Nimepambana sana kukupambania mamangu, lakini siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Niliamini maneno ya watu ambao wananiambia kama hujafa, lakini nimeamini kuwa mtu anaweza akafa kwa siku yake kufika. Mama, nisamehe sana kwa kuchelewesha kukuzika, maana nilikutia adhabu ambayo hukustahili mamangu. Sikujua yote haya kama atatokea mamangu. Mama, naenda mjini kupambana mwanao, lakini pia mjukuu wako alitamani kukuona siku moja, lakini leo tayari umeshaenda mamangu. Pumzika kwa amani huko uliko mamangu.
Sara, kwenye hili sina huruma kabisa. Mimi nakitaka hiki kiti kwa hali na mali, yaani kwa udi na uvumba. Ni bora nikutangulize kuzimu ili mimi niwe mtu mkubwa sana kwa wachawi wenzangu. Tena hakuna habari sijui wananchi, nisikutoe damu. Lazima nikutoe damu, sababu wewe ni mwanangu mwenyewe niliyekuzaa. Hakuna mtu yoyote wa kuniingilia hapa, hakuna wananchi wala ubaya ubwela, kwa sababu kiti ni bora sana kuliko wewe Sara.
Mama.
Lei. Ni nini mwanangu? Bibi yako anafanya nini?
Mama atakufa.
Nilikuambia mwanangu, sijawahi kushindwa na kitu chochote kile chini ya jua. Haya sasa, nimetimiza ndoto yako ya kumuoa.